Kuna mtumishi wa Mungu pale Sister Nyambura alikuwa ameongea na akatoa ujumbe, na ujumbe ule mtumishi wa Mungu akasema ni kama uko direct sana. Nataka tu niongeleshe kanisa, wenye mko hapa na wenye wako nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna spirit nataka iwaondokee, spirit ya roho ya taa ambayo inaitwa koroboi. Nani anajua koroboi?
Mhm.
Wewe waendelea hapo hivyo, shughuli kidogo, shughuli kidogo, tulia kidogo, nataka hapa hivi tusikize hii. Shughuli kidogo tu, tutapunguza kidogo. Nataka tuongee kuhusu spirit ya koroboi. Bwana asifiwe. Ambayo iko na wengi hapa pengine na pengine makanisa hata wenye wako kwa mitandao wanaona. Bwana asifiwe.
Amen.
Koroboi ni taa fulani ambayo tulikuwa tunaitumia hapo kitambo. Mungu ametusaidia sana, tumetoka mbali kweli kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Koroboi ni taa fulani, wakati inawaka inapigaga dance, inaendaga hivyo. Umeikumbuka?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Na ukipita karibu nayo upite na nguvu, huwa inazima.
Inazima.
Bwana asifiwe. Huwa inafanya nini?
Amen. Inazima.
Inazima. Kupita tu, hata nguo tu ipite tu hivi, inazima. Sasa kuna Wakristo wako na tabia kama hiyo, kwamba anaongoja tu kitu kidogo tu inamkwaza jambo hata lenye hata wewe ukiambiwa utashangaa, kwani huyu mtu ni shida gani ako nayo? Hiyo ndio kitu ambacho imefanya nishike microphone kwa dakika moja, tukimaliza ibada niwaambie Wakristo tuache kuwa na roho ya koroboi ama spirit ya koroboi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati jambo kidogo tu likiongeleshwa, hata pengine pasta ati ulikuwa umepika chai kwa sababu kuna mtoto, ati pasta tukukosa kukuja kwako, unaanza kusema kwamba sasa hautarudi kanisa kwa sababu pasta hakuwa amekuja kunywa chai kwako. Sasa hii ni nini hiyo? Eh? Kwani pasta lazima akuja kunywa chai? Kama ameshindwa, ametuma wamama wale wa maana, wamama ambao ni watumishi wa Mungu kwa kanisa, wakuje wakushughulikie na wakutoe kwa nyumba. Pasta kwa lazima akuje kweli? Sio, hiyo ni vitu zenye haufai kuwa una ama tu, yani jambo linakukwaza, jambo ambalo ni dogo zaidi lenye halifai kukukwaza, unaona? Yani unataka tu bembelezwe, uambiwe sasa umekosewa. Hiyo ni spirit ya koroboi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanawacha makanisa kwa jambo lingine, ama unapata mtu amewacha kanisa, lakini ukiangalia reason, hana reason ya, yani hakuna reason ya kutosha yule mtu kukuwa akiwacha kanisa. Sasa spirit yenye tunataka ni kama hii ya hii mataa watu tuko nayo hapa, mtu mwenye atingiki tingiki ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Mtu mwenye ako strong. Bwana asifiwe.
Amen.
Si ati kwa sababu umekuwa na homa last week na huku kuja kanisa, ati hiyo wiki ya tatu ukose sasa kuja kanisa kwa sababu kuja kutembelewa kwa sababu ulikuwa na homa. Hata kuja kwako kwa sababu ulikuwa na homa. Nilikuwa na homa na sikuweza kuja last week. Sasa najua Mungu kuja kwa kunitembelea na nilikuwa na hiyo homa, mimi sitakuja tena kanisa. Hiyo ni spirit ya koroboi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo tuiwache wenye wako hapa kanisani na wenye wako mpaka manyumbani kwa mitandao, spirit ya koroboi tuikemee na tuikatae katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hii zima zaidi au ukipita hata naona vijana wanadansi hapa.
Amen.
Sijaiona siku moja hata moja ikizima kwa ajili ya kuna upepo mwingi ama kuna watu wanadansi. Lakini kama ni koroboi huwezi chezea hapo. Bwana asifiwe. Watu wenye wako na hiyo spirit, tafadhali, kama roho yako ni hiyo roho kidogo, kuwa mtu strong, kwa sababu Mungu pia huwa hapigani ama Mungu huwa hatumii watu ambao roho zao ni kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wote wenye Mungu anatumia ni watu ambao wako na roho ya nguvu, roho mzito mzuri ambayo inaweza enda mahali vita ipigane bila kuogopa. Bwana asifiwe.
Amen.
Vita ni hizo vitu kidogo kidogo. Na utapata mtu kama yule ndiye anaomba, hey, ni tusaidie, nisaidie nipigane katika nishinde hii vita za kiroho, na vita zikikuja ndio hizi sasa na wewe unashindwa nazo. Vita kidogo tu, hata yenye sasa hata sio vita ya saizi yako unapata imekuweza. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Tuwe strong.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu sema, Mungu nisaidie nikuwe mtu wa nguvu katika jeshi lako, nisikuwe wale watu wa kudhoofika haraka na kushindwa na jambo ambalo halikufaa kulishinda.
Mungu nisaidie nikuwe mtu wangu katika jeshi nisikuwe mwana watu wa kudhoofika na kushindwa na jambo ambalo lilikuwa kunishinda.
Amen.
Amen.
Kuna jamaa fulani nilionaga kwa katuni kwa TV, jamaa alikuwa mnono sana na kifua kubwa, lakini alikuwa anagongwa na katuni kenye kadogo sana, anaanguka kwa sababu jamaa alikuwa anajitaka nani? Jamaa amejaza, lakini katuni kadogo kanampiga ngumi, jamaa anaanguka kilomita mamilioni na kuanguka mbaya sana. Yule jamaa sija kama na hiyo kakadini kalikuwa kazuri sana. Ni miaka mingi imepita, lakini nakumbuka hiyo kitu. Sasa naona Wakristo wengine wako hivyo. Uko strong, uko na kifua, uko mpaka na maso. Kama hii yangu, unajua imefunika ni na suti ya black. Huwezi jua niko na maso, lakini nakuwa na maso sana. Siku moja unitake sasa niko na kabisa kuangalia kama iko. Hadi siku hizi nimekumbuka, sio nijibu siku hizi. Bwana asifiwe. Yaani unapata uko strong, unaonekana kuwa mtu strong, lakini unakuta na kajambo kadogo unaanguka kilomita maelfu. Ati sasa umeumizwa. Eh? Yule jamaa alikuwa anaanguka, sasa anakuja sasa mpaka akilia.
Na ukiangalia kifua yake venye anatoshana na kenye kamemgonga utashangaa. Usikue hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni ujumbe wa siku ya leo. Sitaki kupita zaidi ya hapo. Barikiwa sana brother Mwangi kwa kuchukua hiyo clip kwa sababu itanenea wengi. Bwana asifiwe.
Amen.